بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة صاد مكية. قال القرطبي رحمه الله تعالى عند الجميع. Tuko katika sura Sad. Sura hii ni sura ya 38 iliyo katika juzuu ya 23, ina aya 88. Wanawachuoni huwa wanadhibiti idadi ya aya ghaliban, na wengine hutaja mpaka idadi ya maneno, herufi. Katika Hadaiqu Rawhi war Raihan fi Rawabi Ulumi al-Quran ya Sheikh Muhammad al-Amin al-Harari amesema wa kalimatuha 732 kalima, maneno yake ni 732. Surat Sad ina aya 88 na ina maneno 732. Wa hurufuha 3067 harfa, na herufi zake ni 3067. Waqila 99, nimesema kwamba ni 3099. Tayib, inaitwa sura Sad. Pia baadhi ya wanawachuoni wanaita sura Daud kwa sababu kimeelezwa ndani yake kisa cha Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam. Pia ametaja sababu wa munasaba wa sura hii na sura iliyokuwa kabla yake. Wanasema kwamba sura hii imekuja kutimiza sura iliyotangulia kabla yake, yani sura ya 37, sura As-Saffat. Na katika wanaosema kwamba imekuja kutanguliza au kutimiliza, kwamba kule kumetajwa habari ya visa vya manabii, lakini hakutajwa Nabiullahi Daud na Suleiman. Lakini pia akanukuu kauli ya Imam Abu Hayyan al-Andalusi katika tafsiri yake Al-Bahr al-Muhit kwamba amesema munasabatu hadhihi sura li akhir ma qablaha, munasaba wa sura hii na mwisho wa ile iliyokuwa kabla yake, annahu lamma dhakara anil kuffari annahum kanu yaqulun, kwamba yeye wakati alipotaja kuhusiana na makufar na kwamba wao wanasema law anna indana dhikra min alawwalin la akhlasu alibadata lillah la kunna ibadallahi almukhlasin. Walipotaja vile na akaeleza Allah tabaraka wa taala kwamba atahum dhikru fakafaru bihi, dhikri iliwajia na wakaikufuru. Kwa hiyo baada fi hadhihi sura, akaanza katika sura hii bilqasami bilquran, kwa kuapa kwa Qurani, liannahu dhikru alladhi jaahum, kwa sababu ndio dhikri ambayo iliwajia wao. Wa akhbara anhum annahum kafirun, na akaelezea kuhusu wao kwamba wao ni wenye kukufuru. Wa annahum fi ta'azzuzi mushaqatin lirrasul alladhi jaa bihi ila akhir kalami. Kwa hiyo sura hii anasema ni ukamilisho wa sura iliyotangulia. La kulli hal, sura Sad, Allah subhanahu wa ta'ala ameianza sura hii kwa kiapo pale aliposema subhanahu wa ta'ala, Sad wal Qur'ani dhi dhikr. Tunaweza kusema hii ni sura Sad, kusema hivyo tu, lakini wengine katika wanawachuoni wanajua, wanasema kwamba wanaona ya kwamba hii harfu Sad kama vile zilivyokuwa harufu nyingine nun, qaf, alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim sad na nyinginezo, kwamba zina maana na zina tafsiri yake. Na baadhi ya wanawachuoni hujikalifisha wakataja tafsiri kama Imam Razi katika Mafatihul Ghaib, tafsiri yake huwa anataja kwamba hii maana yake ni kadhaa, hata Sad akataja tafsiri yake, na wengine wanaona maana yapo lakini sisi hatuyajui, ndio naishia kusema Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik. Na hili ametembea nalo sana au amepita nalo sana As-Suyuti na Al-Mahalli katika tafsiri yao, Tafsiru al-Jalalain.
Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, au Allahu a'lam bimuradihi bihi, Allah ndiye anayejua zaidi makusudio yake kwa hiyo sad. Lakini wengine katika wanawachuoni, na hii ni kauli ya muhaqiqin, kwamba ni neno lisilo na maana, ni harfu min hurufi alhijaiyya. Kwa hiyo si laiki kusema kwamba Allah ndiye anajua maana yake, la, au ndio mjuzi zaidi wa maana. Hii ni harfu tu, kweli ajua, lakini imeletwa kwa ajili kwamba ina maana. Unasema haina maana, lakini haina maana kwamba ukisema kwamba ina maana katika Qur'ani kuna visivyo na maana na visivyokuwa na kima. Maana yake ni kwamba haileti maana katika lugha ya Kiarabu, bali imetajwa kama ni katika maghza na lugha, imetajwa kwa hikma, kwa lengo la kuleta kama fumbo hivi na kitendawili kwa wale walioteremshiwa, yani ambao Qur'ani imekuja kwa lugha yao, yani Makuraishi, kwa lengo la tahaddi. Ala kulli hali, wanawachuoni wana maneno mengi kuhusiana na herufi hizi, lakini sitaishia kusema sad. Wal Qur'ani, ninaapa kwa Qur'ani. Wal Qur'ani, kwa sababu wao ni qasam. Wal Qur'ani, ninaapa kwa Qur'ani, hiyo ni harfu ya qasam. Dhikri, yenye ukumbusho. Dhikri, Qur'ani hiyo yenye ukumbusho. Wal Qur'ani dhikri, ninaapa kwa Qur'ani yenye ukumbusho. Wao ni katika hurufu za qasam na haingii isipokuwa kwenye ismu dhahir, na haitaji pamoja naye fiili ya qasam, kinyume na baul qasam. Baul qasam inaingia katika ismu dhahir, na bau ya qasam inaingia kwenye dhamiri, na pia mara nyingine hutajwa pamoja na hiyo bau fiili ya qasam, na vile vile mara nyingine huondoshwa, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am, wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Imetajwa fiili ya qasam na bau imeingia katika ismu dhahir. Lakini pia yajuzu kusema rabbi bihi la af'alanna, bihi ikawa bau ya qasam, na apa kwa yeye, na imeingia kwenye dhamiri, na hali kadhalika fiili yake ya qasam haikutajwa, kwa inajuzu kuitaja kuiondosha. Wal Qur'ani dhikri, ninaapa kwa Qur'ani yenye ukumbusho. Maana Qur'ani ndani yake kuna ukumbusho, ni dhikri hiyo. Dhu bayani linnas yudhakiruhum wa yatadhakkaruna bih, inawakumbusha wao na wao wanakumbuka kwa hiyo Qur'an, na ni sharaf pia vile vile. Yudhkaru bihi ma yanfa'u, yudhkaru fihi, utajwa ndani ya hiyo Qur'an ma yanfa'u an-nas fi ma'ashihim wa ma'adihim, katika utajwa yale ambayo yanawanufaisha watu katika maisha yao na katika akhira yao. Na ni dhikri vile vile, yatadhakkaru bihi an-nas wa yatta'idhuna bihi, watu wanakumbuka na wanawaidhika kwa hiyo Qur'an. Wa huwa a'dham maw'idha, Qur'an ndio mauidha makubwa kabisa. Kadhalika ni dhikri, kwa kuwa mwenye kuisoma Qur'an ameshikamana na dhikri kubwa sana, kama vile ilivyokuwa maneno mengine ya adhkar, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammad, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Zote hizo ni adhkar, lakini Qur'ani nayo ni dhikrun, ni dhikri vile vile, na ni dhikri kubwa. Bal alladhina kafaru, wachilia mbali haya, lakini wale ambao wamekufuru, fi izzatin wa shiqaq, wamo katika majivuno na ushindani. Kwa sababu hii ni bal ni idrab, kwa maana achilia mbali haya yaliyopita. Idrab iko na aina mbili, idrab ya ibtali na nyingine ya intiqali, kwa maana utakubatilisha iliyopita uthibitishe ile inakuja sasa. Lakini kadhalika ina maana ya intiqali, lakini hapa imekusudiwa ibtali, imekusudiwa kuhama kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kwa hiyo hapa intakala min shay'in ila akhar, amehama, amegura kutoka kwenye kitu kimoja kwenda kwenye kitu kingine. Kwa hiyo wale ambao wamekufuru, fi izzatin, wamo katika majivuno, wa shiqaqin, na ushindani, wao katika izza. Hapa muradi wa izza sio ile izza ya ghalaba ya kushinda, hii ni izza ya kibri. Wamo ndani ya majivuno, wa shiqaqin, na wamo katika ushindani. Ashiqaq ni masdari ya shaqa, kama ilivyokuwa kitali ni masdari ya qatala, kwa maana ya mushaqatu lillahi wa lirasulihi.
Dhalika biannahum shaqqu Allah wa rasulahu. Kwa hiyo hawa wako ndani ya majivuno, wanajivuna sana hawa makufara, na wako katika ushindani badala ya kufuata haki. Kwa hiyo aya hizi mbili nilizozitaja zinatoa faida. Miongoni mwa faida zake, anna alqur'ana kalamu Allahi azza wa jalla biharfin, Qur'ani ni maneno ya Allah azza wa jalla kwa herufi. Takallama bihi bilhurufi alarabiyya, amezungumza Allah kwa hiyo Qur'ani kwa herufi za Kiarabu, wa allati yatakallamu an-nasu biha, Kiarabu ambacho wanakizungumza watu, wayatarakabu minha kalamuhu, na anapangika juu ya kwenye lugha hiyo maneno yao. Na faida ya pili ni fadhila la Qur'ani na utukufu wake pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoiapia, wala yuqsimu Allahu azza wa jalla illa bishay'il azim, na hapi Allah tabaraka wa ta'ala ila kwa jambo kubwa kabisa. Na pia inajuzu kuapa kwa Qur'an, lakini si kwa dalili ya hili aliyofanya Allah tabaraka wa ta'ala na kuapa kwa Qur'an, sababu ameapa kwa vitu vingi na si ushahidi kwamba yeye ameapa kwa vitu hivyo basi itajuzu kwetu sisi kufanya. Washamsi wa duhaha wallayli idha yaghsha wadduha na nyinginezo katika suala ameapa Allah tabaraka wa taala kwa vitu, lakini sisi tuna ushahidi mwingine wa kuonyesha kwamba yafaa kuapa kwa Qur'an, kwa sababu tunasema al-Qur'anu kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah, wa kalamuhu sifatuhu azza wa jalla, na maneno yake ni sifa zake azza wa jalla. Kwa hiyo inafaa kuapa kwa Qur'ani kwa kuwa ni maneno ya Allah. Kadhalika tumepata faida ya kwamba Qur'ani ni dhikri kwa njia mbalimbali, ni mauidha, watu hukumbuka kwa hiyo Qur'an na kukumbushana Qur'ani, watu wanakumbuka kwa kuisoma na kuisomesha, kupatikana ndani yake sharaf, watu yutaabadu lillahi ta'ala bitilawatihi, kuabudiwa Allah kwa kusoma Qur'ani kama vile watu wanavyoabudu kwa adhkari nyinginezo. Pia aya inaonyesha kwamba makufari wao wana kibri katika nafsi zao na wanajivuna sana, wanajiona na hali ya kuwa wao ni watu duni, watu madhalili. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tatu anasema, kam ahlakna min qablihim min qarnin, ni wangapi. Kam ya khabaria, kam hapo ni ya khabaria, kwa maana ya kathir, wengi. Kam ahlakna min qablihim min qarnin, ni wangapi, yani wengi tuliwaangamiza kabla yao. Ummati ngapi sisi tumeziangamiza? Nyingi tu, watu wengi wamepita huko nyuma waliangamizwa. Kam ahlakna min qablihim min qarnin, ni wangapi tuliwaangamiza kabla yao katika umma, yani katika karne, vizazi vilivyopita. Karne ina maana, katika maana yake kubwa kabisa ni umma, kizazi. Kila kizazi ni karne. Istilahi ya miaka 100 ni istilahi tu imekuja karibuni, kwamba kila miaka 100 ni karne moja. Ni istilahi ambayo haina nguvu sana, lakini ndio inayotumika. Zamani ikisemwa karne inakusudiwa ile generation, kizazi kile, kizazi hiki, kizazi kinachofuatia, kizazi chako wewe, kizazi cha baba yako, kizazi cha babu yako, babu wa baba yako, babu wa babu yako na kuendelea. Vyote hivi ni vizazi. Kwa hiyo kila generation hiyo na kila jaili inaambiwa ni karne. Umeondoka hii, kuondoka hii, kuja hii, hivyo hivyo. Kizazi chako sasa hivi upo, kutakuja kizazi cha watoto wako, watakuja wajukuu zako, vitukuu vyako, nadhani atakuwa wakati wewe huko ushaondoka, watakuja wengine wengine, hivyo hivyo. Kwa zile ni karne baada ya karne. Kwa hiyo ni vizazi vingapi, umma ngapi sisi tumeziangamiza? Wa kam ahlakna, ni wangapi tuliwaangamiza, min qablihim, kabla yao, min qarnin, katika umma. Fanadau walata hina manas, fanadau wakaita, fanadau wakaita, yani kutaka kuokolewa bila ya kufunga. Lakini katika tafsiri ya Jalalain yeye akafunga kwamba wakaita makufari, wakaitana wenyewe kwa wenyewe, hawa wakawaita hawa, fanadau. Kwa hiyo mafuuli hapa ni mahdhuf, inawezekana wakamuita wakamlingania Allah tabaraka wa taala, au walikuwa wakiitana wenyewe kwa wenyewe. Halafu hapa akageuza dhamiri hapa, kwa sababu zilizoangamizwa ni karne, lakini sema fanadau akaita kwa jamu. Qarn mufrad, sio qarn ni mufrad, lakini sema fanadau. والضمائر تعود على الألفاظ باعتبار لفظها، ويجوز أن تعود على الألفاظ باعتبار معناها. Huwa dhamiri mara nyingine zinarudi katika matamko kwa kuzingatia tamko lake. Kama tamko ni mufrad itakuja mufrad, kama ni jamu itakuja jamu.
Kama ni mudhakkar itakuja mudhakkar, kama ni muannath itakuja muannath. Wakati mwingine kwa namna hiyo, lakini pia inawezekana ikaja dhamiri ikarudi kwa kuzingatia maana na isizingatie ile lafzi iliyokuwepo. Kama wa in taifatani min almu'minina, ikasema iqtatalu, makundi mawili katika waumini waliopigana, hayo makundi mawili iqtatala, wa in taifatani min almu'minina mathalan iqtatala, mathalan makundi mawili ya Waislamu yaliyopigana. Ingefanya hivyo basi kwa dhamiri imerudi katika lafzi, lakini imekuja iqtatalu imerudi kwenye maana, lianna taifa jamaa. Sababu kusema taifa maana yake ni jamaa. Kwa hiyo hapa akasema fanadau ay alqarn, lakini ala dhamiru alaiha bi'tibari almaana, wale watu walikuwa katika ile kizazi kile. Fanadau, wakamuita nani? Mahdhuf, sababu ni maalum. Fanadau, wakaita wakitaka kuokolewa, yani ima waitana wenyewe kwa wenyewe au wakamuita Allah tabaraka wa taala wakitaka waokoe kwamba wameamini kama ilivyokuwa ada yao. Falamma raau ba'sana qalu amanna billahi wahda, kawaida yao wakati walipoona adhabu yetu ndio wakasema tumemwamini Allah aliyekuwa peke yake. Lakini Allah anasema wala tahina manas, na haukuwa wakati ni wakati wa kuokolewa, haukuwa wakati. Wala tahina manas, imesoma pia wala tahinu manas, kwa kuonyesha khabar na kubakishwa ismu yake. Kwa wala tahina manas, na haukuwa wakati ni wakati wa kuokolewa, sababu hiyo lata asili yake ni lanafia, pamezidishwa juu yake ta utanith, litanithi lafz, kama vile ilivyozidishwa ta katika rubba, ikawa rubbata na thummata, kwa lengo la kutia taanithi ya lafdhi tu. Kwa hiyo itafaa kusema rubba rajulin laqituhu na rubbata rajulin laqituhu, au qama zaidun thumma qama amrun, itafaa kusema qama zaidun thumma qama amrun. Kwa hiyo la ni annafia pale ilipo imezidishwa tau kwa ajili ya taanithi lafdhi, lakini ni la nafia ambayo inafanya kazi ya laisa, na ismu yake ni mahdhuf kama anavyosema Ibn Malik katika Alfia, wa ma lilata fi siwa hinin amal wa hadhfu dhirrafi fasha wal aksu qal. Anasema na kinyume imekuwa mara chache. Wa ma lilata fi siwa hinin amal, haina lata katika isiyokuwa zama kufanya kazi, haifanyi kazi isipokuwa kwenye neno lenye kumaanisha wakati, zama. Wa hadhfu dhirrafi, na kuondoshwa ile yenye rafu ambayo ni ismu yake, fasha, kumetangaa, kumeenea. Wal aksu qal, na kinyume imekuwa mara chache, yani kwa maana ya kwamba kuondoshwa habari na kubakishwa ismu iko, lakini mara chache, mara nyingi ni kuondoshwa ismu yake. Kwa ilikuwa asili yake walata alhinu hina manas, kwa ile ismu imeondoshwa. Na haukuwa au laysat az-zaman au laysa az-zaman zamana manas ay alfirar, hakuwa wakati ni wakati wa kukimbia tena, wakati wa kuokolewa. Wala tahina manas, na haukuwa wakati ni wakati wa kuokolewa. Nadima albughatu wala tasaata mandami walbaghyu marta'u mubtaghihi wakhimu, mubtaghihi wakhimu. Almanas maana yake annajaa, kuokolewa. Kadhalika almanas ina maana alfirar, laysa alhinu hina firarin wa najat, haukuwa wakati ni wakati wa kukimbia na kuokoka, kwa maana wala tahina manas, na haukuwa wakati ni wakati wa kuokolewa. Adhabu ilishashuka, basi hakuna tena kuokoa. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya hizi tulizitazama zina taslia kwa mtume wa Allah tabaraka wa taala pale alipokuwa amewaangamiza almukadhibin waliokuwa kabla yake au kabla ya hawa washirikina. Kwa hiyo hawa nao wasijifanye majivuno na ukaidi na inadi, na wao pia wanastahili kuangamizwa, lakini hawa nao waliangamizwa kupitia mikono ya waumini, walipata adhabu hiyo katika zama zao, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha'u wallahu alimun hakim. Kwa hiyo waliangamizwa wale kina Abu Jahali na wengineo biaidi almu'minin, wa hadha ashad. Kwa hiyo anapewa taslia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika katika aya hii kuna tahdhiru almukadhibin, watahadharisha wenye kumkadhibisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba wao hawawezi kumshinda Allah kwa chochote. Kam ahlakna min qablihim min qarnin, ushahidi wa kuonyesha kwamba wao hawawezi kumshinda yoyote, hawashindikani mbele za Allah subhanahu wa ta'ala.
Na suala la kukadhibishwa mitume pia inaonekana ni jambo limetokea kwa wingi na watu wengi huko nyuma waliangamizwa kwa sababu hiyo hiyo. Lakini pia aya hizi zinaonyesha ukubwa wa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala pale alipoangamiza umam na qurun, umam kathira wa qurun adhima, umma nyingi zilizopita na vizazi vilivyokuwa na nguvu. Fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Fussilat, fa amma adun, ama kabila la Ad, fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, walitakabbar katika ardhi pasi na haki, waqalu man ashaddu minna quwwa, na wakasema hakuna, yani ni nani aliyekuwa ana nguvu zaidi, ni nani aliyekuwa ni mkubwa zaidi kuliko sisi kwa nguvu? Yani hakuna, sisi ndio wenye nguvu zaidi. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi hawakuona kwamba Allah tabaraka wa taala ambaye ndiye aliyewaumba wao, yeye ndiye mwenye nguvu kubwa zaidi kuliko wao. Wakanu biayatina yajhadun fa arsalna alayhim rihan sarsara fi ayamin nahisat linudhiqahum adhab alkhizyi fi alhayati ad-dunya. Alaya. Kisha anasema Allah subhanahu, waajibu an jaahum mundhirun minhum, na walistaajabu kufari wa Maka walistaajabu. Kwa nini wamestaajabu? An jaahum mundhirun minhum, kwa kule kuajilia wao muonyaji kutoka miongoni mwao. Waajibu, na walistaajabu, an jaahum mundhirun minhum, kwa kuajilia wao muonyaji kutoka miongoni mwao. Waje mtume tukae na sisi. Waqala alkafiruna hadha sahirun kadhab, na wakasema makafiri huyu Muhammad ni mchawi muongo. Waqala alkafirun, na wakasema makafiri, hadha, huyu Muhammad, sahirun ni mchawi, kadhabu ni muongo. Wakamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Surat Qaf tumesoma kule, anasema bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafirun hadha shay'un ajib. Iko wapi ajabu? Ulitaka aje kutoka kwa watu gani? Kutoka mbinguni? Kwa hiyo wao wakawa wanastaajabu na wakampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu atokana na wao, na wakasema kwamba ni mchawi, akanasibishwa na uchawi, tena muongo. Waajibu an jaahum mundhirun minhum. Kwa hiyo an pale ni masdaria ya takdiri ya min, ay ajibu min an jaahum, kwa sababu kilichokuwa baada yake kinahawiliwa kwa masdari, ay ajibu min majii almundhiri minhum, walistaajabu kuja muonyaji kutokana na wao. Na mundhir ni almukhbiru bilkhabari almakhuf au litakwif. Mundhir ni yule anayetoa habari yenye kuhofisha. Sasa minhum nasaban wa jinsa, kutokana na wao, annahu bashar sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wakasema kwamba huyu Muhammad ni mchawi, kama wanavyosema leo. Wengine wakanasibishwa Uislamu na uchawi kwamba dini ya majini, dini ya wachawi, lakini wao wenyewe wanajua kwamba ni kadhib. Namna shirki ilivyokuwa na nguvu katika mahali ambapo hakuna Uislamu na watu huuana kwa sababu ya shirki. Wewe ukiangalia maeneo ambayo waongoza kwa waganga wa kienyeji na washirikina wenye kuabudu mizimu, basi ukiangalia utakuta ni sehemu ambazo hazina Uislamu na amani haipo. Watu wanaweza kuuana kwa sababu za kishirikina, basi utaona ni sehemu ambazo Uislamu haujaingia au haujastawi. Kwa hiyo vitendo vya baadhi ya watu Waislamu kuwa wenyewe wanafanya mambo ya kishirikina yanarudi kwenye makabila yao na mila zao. Uislamu uko mbali, kwa sababu Uislamu unapinga mambo haya. Kuna watu ni Waislamu lakini hawaachi mila zao, hawaachi matambiko yao, hawaachi uganga wao na mikoba yao waliorithishwa na wazee wao, hawaachi mambo yale ya uchawi. Kwa si haina maana kwamba basi ndio matusi kwa Uislamu, bali matusi haya walielekeza washirikina wa Maka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa si mchawi, wachawi wako sema hadha sahirun kadhab, wama huwa bikadhab. Na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muongo, aliyosema yote ni mambo ya kweli. Lakini kwa nini amesema ni muongo? Wanasema aja'ala al-aliha, hivi amewafanya waungu waabudiwa wote. Aja'ala al-aliha, hivi amewafanya waabudiwa wote, ilahan wahida, huwa ni muabudiwa mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la kustaajabiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, wao walifahamu kwamba ukisema la ilaha illa Allah utakiwa uache miungu yote, waabudiwa wote waache.
Matambiko yote uyaache, urudi kwenye Uislamu. Wao walifahamu hivyo, wakasema maneno haya, aja'ala al-alihata, hivi amewafanya waabudiwa wote ilaha wahida, kuwa ni mwabudiwa mmoja. Kwa hiyo ameweka imekwenda kwenye mafuuli wawili, fiili hii nasabat mafuulain, ya kwanza ni al-aliha na ya pili ni ilahan wahida. Wahida ni sifa ya kwa asayara Muhammadun al-alihata ilahan wahida, hivi amefanya Muhammad waungu waabudiwa wote kuwa ni mwabudiwa mmoja. Inna hadha, hakika hili la shay'un ujab, ni jambo la kustaajabiwa. Ujab kwa maana ya ajib, lakini neno ujab ni ablagh, kalima hii ni ablagh kuliko ajib, kwa sababu inafahamisha juu ya mubalagha. Ajaban adhiman falyuadhin muadhin. Wantalaqa almala'u minhum, na wakaondoka walio wakuu miongoni mwao. Wantalaqa almala'u minhum, almurad bilmala'i inakuwa ni wale alashraf, watukufu wale, ndio almala, alashraf walkubara walwujaha, wale watu wakubwa wenye vyeo vyao wenye makana katika mujtama, ndio almala. Wantalaqa almala'u minhum, na wakaondoka walio wakuu miongoni mwao. Animshu wasbiru ala alihatikum, wakiwaambia wenzao nendeni na endeleeni kusubiri kuabudu waungu wenu. Animshu, nendeni, wasbiru, na endeleeni kusubiri, ala alihatikum, kuabudu waungu wenu, endeleeni msirudi nyuma. Inna hadha la shay'un yurad, kwa hakika hili ndilo jambo linalotakikana. Inna hadha, hakika hili, la shay'un yurad, ndilo jambo linalotakikana. Hapa anasema tu waliondoka wale watukufu miongoni mwao wakawa, lakini hakutaja mahali wanapokwenda kwa lengo la ta'mim, kwamba kila mahali wanapofika wanawakumbusha wenzao, jamani, sisi tuna mila tumeachiwa na wazee wetu, mababu na mababu walikuwa wazifanya, kwa hiyo tusiziache, tuendelee, tufanyeni subra, tuweni na subra juu ya jambo hili, tusiliache. Makufar wanatiana nguvu na kupeana moyo juu ya uvumilivu katika jambo lao la batil, kwamba waendelee nalo hata kama wanasemwa, lakini wasijali, waendelee. Bila shaka sisi tuna haki zaidi ya kuwashinda wao katika jambo letu la kheri. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru, enyi ambao wameamini endeleeni kusubiri au fanyeni subra na washindeni makafiri katika kusubiri. Wasabiru, na washindeni makafiri katika kusubiri, katika kufanya ibada, katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuutangaza Uislamu, msirudi nyuma. Kwa hiyo wao walikuwa wanawaambia wenzao, wasbiru ala alihatikum, ay ihbisu anfusakum alaiha la tahidu anha, wa hadha min babi at-tawasi bil batil, na huu ni katika mlango wa kuhusiana juu ya batil. Na wanaambia baadhi yao kuambia wengine, imshu wasbiru ala alihatikum wathbutu ala ibadatiha, wasbiru ala alihatikum, kwa maana uthbutu alaiha fi ibadatiha, thibitini, kuweni madhubuti juu ya kuabudu hao waungu wenu. Inna hadha la shay'un yurad, hakika hili ndilo jambo linalotakikana. Inna hadha la shay'un yurad, kwa hakika hili ndilo jambo linalotakikana. Kwa hiyo katika aya hizi inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania jamaa zake kwenye tauhidillah na kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa peke yake bila ya kumfanyia mshirika subhanahu. Kadhalika inaonyesha katika aya hizi wajibu wa kutanguliza lilikuwa al-aham, lilikuwa muhimu, kisha lilikuwa lilofuatia kwa umuhimu katika da'wa. Ndio maana utaona mitume wametanguliza kulingania kwenye tauhid, hawakuambia tu sallu, zakku, sumu, hujju, bali ilikuwa wakiwahimiza juu ya suala la tauhid, kwa sababu ndio jambo muhimu zaidi. Ukisimama tauhid, yote yatafanyika haya. Kama hakuna tauhid, hata haya yote yakifanyika hayana faida yoyote, kwa sababu yote yatabatilika. Kadhalika aya hizi zinaonyesha namna walivyokuwa makufaru walivyokuwa na jeuri na kibri, walikuwa wakifanya inadi na wakipita katika jamaa kwa jamaa zao na nawadi zao, wakihusiana juu ya kuendelea juu ya uovu wao wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kisha anasema akielezea habari za makufar, hakian an Quraish ma kanu yatawasawna bihi min as-sabr, Akaelezea Allah tabaraka akipokeza kutoka kwa Makuraishi kwa yale ambao walikuwa wanahusiana juu ya kufanya subra ala alihatihim wa thabati alaiha, akasema kwamba wakawa wanaambiana, ma sami'na bihadha fi millati al-akhirah, hatukuyasikia haya katika mila ya mwisho, yani ya Nabii Isa. Hatukusikia sisi habari hizi kwamba Isa akasema maneno haya, kama vile wanamkubali. Ma sami'na bihadha fi millati al-akhirah, hatukuyasikia haya katika mila ya mwisho ya Nabii Isa. In hadha illa ikhtilaqun, in hadha, hayakuwa haya illa ikhtilaqun, ila ni uzushi tu, ameuzua Muhammad. Pengine wakawa wasema kweli katika upande fulani, labda wamesikia katika mila alladhi sami'uhu fi millati Isa huwa anna Allah thalithu thalatha, pengine labda walisikia kwa wale wenye kuamini utatu kwa watu wa Isa, na hii sio tauhid. Tauhid ni kumfanya Allah tabaraka wa taala ni mmoja tu, vyovyote itakavyokuwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwajia na jambo geni au jipya ambalo wao halifahamiki na fitari zao na maumbile yao, inafahamika katika fitra zao, bali ndio bakia au bakaya katika mila ya Ibrahim, na wao hilo wanalijua. Lakini kwa inadi tu wakataka kumpinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakatafuta mahali pa kuegemea. Mbona tunasikia habari hizi kwa Isa katika mila ya Nabii Isa? Na hali ya kuwa Isa alayhi salatu wassalam ni katika wale ambao wamelingania kwenye tauhid. Kwa hiyo wakasema huu ni uzushi, in hadha illa ikhtilaq. In hapa imekuja kwa maana ya nafia, in hadha illa ikhtilaq, na ushahidi wa kwamba imekuja in nafia kwa sababu ya istithna, idha athbatta illa fahiya nafia, kama alivyosema shairi, ana ibn ubati dhaimi min ali maliki wa in malik kanat kirama almaadini. Nisoma ya bani ghudana ma in antum dhahaba wala sarifan walakin antum alkhazaf. In hadha illa ikhtilaq, au kuwa huu isipokuwa ni uzushi tu. Aunzila alayhi dhikru min bainina, je, au hivi ameteremshiwa juu yake, hivi ameteremshiwa juu yake tu dhikri baina yetu. Aunzila alayhi dhikru, je, ameteremshiwa juu yake tu dhikri min bainina, baina yetu, yani sote sisi, hakuna hata mmoja aliyepewa, kapewa yeye tu. Aunzila alayhi dhikru min bainina bal hum fi shakkin min dhikri, bali wao wamo katika shaka juu ya dhikri yangu. Bal lamma yadhuqu adhab, bali wao hawajaonja adhabu yangu. Bal lamma yadhuqu adhabi, kasra inafahamisha kwamba kuna ya mutakallim pale imeondoshwa. Kwa bal lamma yadhuqu adhabi, bali wao hawajaonja adhabu yangu. Wana Qur'ani imeteremshwa kwa Muhammad peke yake, sisi zote hizi ha? Kwa nini kuteremshwa juu yetu au kwa yoyote? Ndio maana aliposema Allah, waqalu laula unzila alayhi malakun, basi singeteremshiwa hiyo Qur'ani huwa wahi, singeteremshiwa malaika. Walau anzalna malak, Allah anajibu, walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun, lau angeteremshiwa malaika, lau tungemteremsha malaika, basi lingehukumiwa jambo na wala wasingengojelewa. Walau ja'alnahu malaka, na lau tungemjalia kwamba ni malaika, laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Kwa hiyo akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin, lakini pamoja na hayo yote wao hawataki. Kwa nini Muhammad? Kwa nini kapewa utume yeye na si wengine katika sisi? Haitawasaidia kitu hivi, hizo ni hasadi zao na chuki zao tu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, am indahum khazainu rahmati rabbika al-aziz al-wahhab, au wana wao hazina za rehma ya Mola wako aliyemshindi mwingi wa kutoa. Am indahum khazainu rahmati rabbik, au wana wao hazina za rehma za Mola wako al-aziz aliyemshindi, al-wahhab mwingi wa kutoa. Wao ndio wanaomiliki hazina za mbinguni na ardhini. Kwa hiyo wanataka kugawa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa wanaowataka wao, wampangia Allah tabaraka wa taala aliyewaumba kwamba kwa nini asipewe fulani, mbona kapewa huyu? Ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi wao ndio wanaogawa rehma ya Mola wako? Wataka kugawa wao? Jambo haliwezekani.
Na ndio maana wakawa ilipoteremka Qur'ani wakawa wanasema Allah, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, lau ingeteremshwa hii Qur'ani juu ya mtu mmoja katika hii miji miwili aliye mkubwa. Ya adhim ni nati ya rajul. Waqalu laula nuzila hadha alquran, na wakasema lau ingeteremshwa hii Quran ala rajulin, juu ya mtu adhimin, mtu mkubwa. Kwa asili yake ilikuwa hivyo, ala rajulin min alqaryatayn adhimin. Hii Qur'ani singeteremshwa juu ya bwana fulani bin fulani akapewa yeye. Kwa nini amepewa Muhammad? Ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi wao ndio wanaogawa rehema ya Mola wako? Hapana, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawa, na yeye ndiye al-Aziz, mwenye kushinda, aliyemshindi, Al-Aziz aliyemshindi, Al-Wahhab mwingi wa kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa kumpa anayemtaka. Am lahum mulku samawati wal ardi wama bainahuma, au wana wao ufalme wa mbinguni na ardhini na vilivyomo baina ya hivyo viwili. Am lahum mulku samawati wal ardi, au wana wao ufalme wa mbinguni na ardhini, wama bainahuma, na baina ya na vilivyo baina ya hivyo viwili, wama bainahuma, na vilivyomo baina ya hivyo viwili. Falyartaqu fil asbab, basi na wapande katika milango ya mbingu. Falyartaqu fil asbab, basi na wapande katika milango ya mbingu, wende huko mbinguni. Kama wao wanazo hazina za Mola wako, za rehema za Mola wako, au wana wao ufalme wa mbinguni na ardhini na vile vilivyomo baina hivyo viwili, haya wapande huko mbinguni wakachukua hicho wanachokitaka, wampe wanayemtaka. Falyartaqu fil asbab, basi na wapande katika milango ya mbingu. Wataweza? Yani wapande huko wakachukua wanachokitaka, wampe wanayemtaka. Itawezekana jambo hilo? Haliwezekani. Falyartaqu fil asbab, basi na wapande katika milango ya mbingu. Kisha anasema jundum ma hunalika mahzumun min alahzab, hawa Makuraishi, jundun, hawa Makuraishi ni jeshi ambalo, jundum ma hunalika mahzumun, hawa Makuraishi ni jeshi ambalo huko mahzumun, lenye kushindwa, min alahzabi, miongoni mwa majeshi ya washirikina, min alahzabi, miongoni mwa majeshi ya washirikina. Jundun ma, maana hum jundun haqirun. Fa jundun ma hunalika, jundun khabari mubtada mahdhuf, na takdiri yake hum jundun, au haulai almushrikun, haulai Quraish jundun, hawa Makuraishi ni jeshi ambalo jundun ma hunalika, hawa Makuraishi ni jeshi ambalo huko mahzumun, lenye kushindwa, min alahzabi, miongoni mwa majeshi ya washirikina. Kwa hiyo hunalik ismu ishara lilmakan, lamu lilbu'd, lamu ya budi ya mali, na kafu ni harfu ya khitab. Ya hunalika fi dhalika almakan, mahali gani huko? Ima itakuwa ni almakan alhissi ndio almusharu ilayhi, au almakan alma'nawi, ay innahum in irtaqu fi alasbab fasawfa yuhzamun, fayakunu hunalika ay fi almakan alladhi yartaquna ilayhi. Tukua ishara narudi huko, ima itakuwa ndio hivyo kwamba huko mahali watakapopanda huko kwenda katika milango ya mbingu huko watashindwa. Fa idha qadira annahum irtaqu ila as-samaa fahal satakunu lahum al-ghalaba abadan. Sawa. والتاء من جمع سوى السالم من مذكر كالتاء من إحدى اللبن جند ما هنالك محزوم من الأحزاب. Fikiri tuendelee au natosha ya 11? Ha? Tazama naona habari za Nuh zimeanza. Kadhabat qablahum qaum Nuh wa 'ad wa fir'aun dhul autad. 11 zinatosha. Wa Thamud wa qaum Lut wa ashabu al-aika ulaika al-ahzab in kullun illa kadhaba ar-rusula fa haqqa 'iqab وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Inatosha hapo. جند ما هنالك محزوم من الأحزاب. Watashindwa, sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur. Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala An yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka bi shay'in illa katabahu Allahu laka. Fahamu kwamba umma lau ungekusanyika bila kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, hawataweza kukunufaisha isipokuwa kwa kitu ambacho Allah amekuandikia wewe. Wa in ijtama'u ala an yadhurruk, na wakikusanyika juu ya kukudhuru wewe, bishai'in, kwa kitu chochote, lam yadhurruka illa bishai'in kad katabahu Allahu alayk, hawataweza kukudhuru kwa kitu chochote isipokuwa kile ambacho Allah amekiandika dhidi yako kikupate. Kwa wafanye watakapofanya, lakini ni jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Hawa Makuraishi ni jeshi ambalo huko ni lenye kushindwa miongoni mwa majeshi ya ushirikina, min al-ahzab. Natosha hapo. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad.